Wizara ya Afya inawataka watu walioiba mitungi ya kemikali yenye sumu aina ya sodium cyanide kutoka kwenye lori lililopinduka eneo la Rironi huko Kiambu kusalimisha mara moja, huku msako unaoshirikisha maofisa wa afya wa serikali kuu na kaunti ukiendelezwa katika nyumba eneo hilo. Naibu mkurugenzi wa afya Dr. Sultani Matendechero amewaonya waliochukua mitungi hiyo kuwa ina sumu kali na ni hatari kwa maisha yao. Pia wakazi wametahadharishwa kuhusu uwezekano wa kemikali hiyo kuvuja na kuenea katika maeneo yaliyoko karibu na eneo la tukio.
We have recovered 8 out of 24, but we are told that some were carried away. People saw matatus and other vehicles loading and taking them towards Rift Valley. They have told us they are coming. They are also carrying along antidotes for this poison, so they can be able to give to any villagers who have been affected.
To issue a warning to transporters in the country and to companies that it is highly irresponsible, in my view as a chairman, that chemicals and substances of such high risk and highly poisonous should just be transported anyhowly.
So our biggest worry was if there was some exposure by those people who are around that area. And when you just inhale a very small amount of sodium cyanide, or you ingest a very small amount, then it can very quickly, within minutes, it can lead to death. We quickly reached out to the community health assistant, who now mobilized the community health promoters to start conducting what we call risk communication and community engagement.